Ndio huu ambao umefanyika hapa mkoani Morogoro, stendi ya zamani. Huu ni uzinduzi wa wiki ya Simba, na sasa tunaelekea Mikumi kwenye uzinduzi wa jezi za Simba Sports Club. Tayari mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ameshawashukuru viongozi wa mkoa wa Morogoro, kwa maana viongozi wa Simba mkoa wa Morogoro. Nami nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuwapongeza na kuwashukuru viongozi wa Simba mkoa wa Morogoro kwa maandalizi mazuri ambayo wameyafanya, lakini niwapongeze vile vile wana Simba wote wa mkoa wa Morogoro kwa kujitokeza kwa wingi kuja kwenye tukio hili. Niwapongeze matawi yote ya Morogoro, niwapongeze wana Simba wote kwa kufanikisha jambo hili kufanyika. Jambo limefanikiwa na malengo yamefanikiwa. Wana Simba, jambo kubwa ambalo liko mbele yetu ni Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 8. Nafahamu ya kwamba tayari maandalizi yameshaanza kwa hapa Morogoro, matawi mengi yameshaanza kujikusanya kwa ajili ya kuja kwenye tamasha la Simba. Rai yangu ni kununua tiketi zenu mapema. Kawaida huwa tunachanga fedha ya nauli, alafu siku ya safari tunakuja Dar es Salaam ndio tunakwenda kununua tiketi. Kwa hali ya ununuaji wa tiketi hivyo, ukitegemea kuja kununua tiketi Dar es Salaam ama kununua tiketi siku moja kabla ya safari, niwaambie tu ya kwamba utakosa tiketi hizo na utabaki hapa hapa Morogoro. Mwana Morogoro yoyote ambaye anakusudia na ana nia ya kuja Benjamin Mkapa tarehe 3, basi baada ya kutoa fedha ya nauli, basi anunue tiketi yake mapema ili kujihakikishia uhakika wa kuhudhuria Simba Day. Tumeanza kuuza tiketi juzi na mwendo wa tiketi unakwenda kwa spidi ya SGR. Watu wananunua tiketi vibaya mno. Matarajio yetu hadi kufika Ijumaa tiketi ziwe zimemalizika. Kwa hiyo wana Simba, tufanye tunaloweza kununua tiketi haraka haraka. Jambo la kuuza na kununua tiketi liishe, tubaki na mipangilio mingine. Maandalizi ya tamasha letu yamekamilika kwa 98%. Kila kitu kinakwenda sawa sawa, na msanii mkuu ambaye ndio atatumbuiza katika tamasha hilo ni yule yule King Ali Kiba. Wote tunakumbuka burudani ambayo tulipata msimu uliopita kwenye Simba Day, na tunaikumbuka vile vile burudani ambayo tulipata kwenye AFL. Sasa kiu yetu haijamalizika, bado hatujamfaidi vya kutosha King Kiba, bado tunahamu naye King Kiba. Na kwenye Simba Day ya msimu uliopita muda ulibana, hakuimba nyimbo zote ikiwemo Mark Muga. Sasa kwenye Simba Day ya mwaka huu King Kiba tumempa muda wa kutosha aimbe kuanzia wimbo wake wa kwanza wa Njiwa mpaka kwenye Sumu, yani tutaenjoy vibaya vibaya. Kwenda kumwona Alikiba kwenye show ni zaidi ya 50,000, lakini kwa sababu ya Simba unakwenda kumwona Alikiba kwa shilingi 5,000 tu. Mungu akupe nini mwana Simba? Kumwona msanii mkubwa kama Alikiba, kumwona msanii mwenye hadhi ya nyota 5 kama Alikiba, kumwona msanii wa viwango vya grade A kama Alikiba kwa shilingi 5,000. Mwana Simba, tukutane Benjamin Mkapa tukafurahie pamoja.
Kabla ya Alikiba kutakuwa na wasanii wengine ambao